Sasa moto umewaka mzee. Wanasema safari ya kuaga kwa mwanaume manake nitakuja, unatakiwa usubirie kwa sababu safari ni hatua. Bonge la mzigo ili hapa.
Kuja.
Na miamba humu ndani wako kihalisia, yani tuko live. Humu ndani Umoja Movie sasa wanakuletea tena mambo mengine mbalimbali. Bonge la dude, bonge la mzigo ili hapa sasa. Katika mwaka huu wa kwenda na kwenda nao. Wewe, wewe, wewe. Ni tarehe 30 tu kesho kutwa ya mwezi huu wa kwanza 2026 Januari hii hapa. Usilale na njaa, mzigo huu hapa kuingiza pesa. Kaa vizuri ule mashine safi ambayo imetulia hii hapa. Bonge la Komando, The Last Mission. Wow. Njoo muone Last Stand Man baba wa hapa TZ. Januari 30, 2026 kutakuwa na mbili. Bonge la mzigo. Ingia kwenye akaunti za Umoja Movie Distribution pale Instagram, nenda YouTube, ama pia ulizia pia kwenye akaunti zetu sisi wenyewe kama madj tutakuelekeza The Last Mission. Wow, tunakupelekea pale pale kupata kitu hichi hapa. Nikisema dude basi inamaanisha ni dude kweli kweli, sijawahi kukupaga kazi mbovu. Sasa hii hapa mzee, mashine.
Okay, hiyo ilikuwa ni trailer ya kazi yetu ya The Last Mission ambayo sasa hivi iko hewani. Ukiingia akaunti ya Umoja Movie unaipata. Ni kazi nzuri tumeifanya katika ubora na pia tumekuwa wabunifu wakubwa sana katika kazi hii. Ni kazi ambayo imetuchukua muda mwingi sana kufanya, lakini pia tukitamani kufanya kitu kikubwa chenye kuwashangaza watu ambao wanaamini kwamba sisi hatuwezi tukafanya. No, Tanzania tunaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Kama unavyoona ndo tuko on set hapo tunajiandaa, lakini pia tunaandaa sini nyingine ambayo inaonekana kuna sehemu tulikuwa tunatembea msituni, mwenzangu mmoja aliyekuwa akinifuata mimi nikiwa kama kamanda wake, alikanyaga bomu. Sasa katika eneo kukanyaga bomu, bomu lililipuka likawa bomu alipokanyaga bomu nilijitoa mwanga kumsaidia, na kama nilivyoshawahi kuambia kwamba sauti unayokuwa unaisikia hapa ni sauti ya J4 au maarufu kama Mwalimu J4, ambao katika kazi ya Last Mission nimetumia jina la William Sengura, Sergeant William Sengura, na ndio sauti ambayo unaisikia hapa sasa hivi. Kwa baada ya Rax kukanyaga bomu nilijitoa mwanga kwenda kumsaidia, kwa maana tu kwa uhitaji wa story ilikuwa imepangwa na nilikuwa nimeiandika. Kwa hiyo Rax alikaa pembeni, nikabidi nichukue hatima yake. Okay, nilifanikiwa kumuokoa, bomu likawa limenijeruhi bali limenirusha, na ndipo Rax aliendelea kuona uthamani wangu na endelea kuniheshimu.
Imeanza kuwa kali sasa.
Ilikuwa ni kama ni siri ambayo ilitengenezwa kama kumbukumbu ya Rax alikuwa akimuelezea rafiki yake baada ya kuniona nimerejea mtaani, na hivyo inaonekana Rax alikuwa anafanya katika engo ya kunisaidia, kunipa msaada, imradi tu kurudisha uhai wangu. Alikuwa akihangaika namna hiyo. Hapo alikuwa kama vile akinisukuma. Cameraman yuko makini sana, kama unavyoziona hizo nani shot zinavyopigwa. Ni shot ambayo inaonekana Rax akinipush kifuani ili tu nipate kurudisha ufahamu. Lakini pia huko utamuona Idi, huyu ni mtu wa boom mic ambaye anakuwa anasikiza kushika boom mic hapa, tubidi tutakuwa tupate moshi na mioto iliyosalia kwenye mabomu. Nadhani kama unavyoona set ilikuwa hii, lakini ukiangalia scene unaweza kusema kwamba watu bana wanajua na wanafanya kitu kizuri, kwa sababu tunafanya vitu katika uhalisia mkubwa sana. Okay, nimemaliza hapo. Lakini pia kwa mbali kwa inaonekana Saidi ambao ndo Albert alikuwa akinifanyia makeup ya kunitengenezea damu na kuniwekea damu. Okay, mambo yanaendelea.
Fanya kama una uzima hivi.
Saidi pia anaitwa Saidi, kwa jina lingine unafahamu kama Albert. Tunazidi kuangalia Idi akipush more, akipush moshi. Hapa ni kupuliza na kuzima, imradi tu moshi uzidi kuwa mwingi. Huku Lax pia akizidi kusukuma push, kunipush kifuani na kusikiliza hali yangu. Okay, na mwana Naipa pia akiwa yuko busy kutengeneza mazingira kupata shoti nzuri. Yes, mambo ni mengi sana kama hivyo.
Nice.
Mapua amechukua.
Ah, njoo hapo wewe mtu nani? Nimeyachukua mapua.
Mapua ameyachukua.
Umecheza?
Sasa mnaenda kuangalia kamera tu wewe, ujue
Ah, wewe.
Hii sio Sony.
hiyo sio Sony, hiyo ni Magic, hiyo Black Magic 6 Pro, 6K Pro. Unailalia lalia tu.
Sema kidogo ni mengi.
Nishikie. Nishikie. Haya. Moshi moshi. Tubi mashine inakoma kwa nini?
Moshi kamoshi wake.
Kwani ana madhara hayo? Kama koka tu.
Funza, funza. Ah, tunaenda J4.